Kwanza, hem ngojeni. Sio tunaendaenda tu. Huko tunapoenda jamani, kazi itafanyika vizuri uhakika.
Yaani bosi, huyo mtu wa hakika bosi, anaweza kuitangaza bidhaa yako na inaweza kujulikana na unaweza kupata wateja bosi.
Okay, anyway, twende hapo.
Yaani bosi, mimi labda nikutoe hofu tu. Maana huyo mtu tunapoenda ni msanii mkubwa katika Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hela yako ataifanyia kazi vizuri, wewe usio na shaka katika hilo. Ni mtu hodari yule.
Okay, basi twende.
Ah, bosi. Mtu wenyewe nyumba yake hii hapo kama unavyoiona bosi, na nadhani atakuwa kwa nyuma huko.
Yaani wewe bosi, wewe ondoa shaka, kazi yako ndani ya siku moja imekuwa brand nchi nzima. Yule ni msanii maarufu.
Mnanifurahisha kwa kweli, bidhaa zangu zitatoka kwa wingi.
Eh, wewe bosi, yani ondoa shaka.
Ah, bosi, mtu wenyewe yule pale.
Okay. Tumeshafika eneo la tukio sasa.
Tumefika.
Okay. Ndugu yangu, tumekuja hapa, nasikia wewe ni msanii mkubwa katika mitandao ya kijamii na unafuatiliwa sana na watu wengi, na mimi hapa nimekuja na bidhaa zangu hapa, zipo kwenye begi, kazibeba mfanyakazi wangu, na nimekuja hapa kupromote bidhaa yenyewe ni pombe. Nimekuja kuipromote ili ijulikane na watu, kwa sababu si unajua kuna makampuni ya Serengeti, sijui kuna Chingili, sijui kuna makampuni mengi,
God have mercy upon us.
Light.
kuna Light. Okay. Leo nimekuja na pombe yangu mpya inaitwa Kisegere, na hii pombe ni mpya, inatakiwa ijulikane na watu wengi. Na unajua kitu kikiwa kipya inakuwa ni ngumu sana kujulikana na ngumu sana kuuzika. Na sasa nimeona vizuri tuipromote bidhaa. Hem, toa hiyo pombe, itoe.
Sawa.
Na uitoe ile glasi. Okay. Sasa nitakuelekeza jinsi tangazo linavyokuwa. Na ukimaliza tangazo lako nitakupa milioni 20 yako, sawa? Umenielewa nadhani? Sasa ndugu yangu, tunaanza tangazo.
God have mercy upon us.
Na kama unavyoiona hii ni pombe na hii ni glasi. Utachukua pombe. Unaona? Ukishachukua pombe kwa mfumo kama huu, utainamisha kidogo. Ukishainamisha mtindo kama huu, pombe itatoka kwa mtindo kama huu. Na ukishamaliza kumimina pombe, utachukua glasi ya pombe kidogo, utakunywa.
Jesus. Umekucha, umekucha.
Na ukishamaliza kunywa, unatakiwa useme maneno haya.
God have mercy upon us.
Ukiwa chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kunywa pombe hii, sawa? Nadhani tumeelewana. Cameraman?
Yeah.
Okay. Toa kamera. Na sasa hawa ni vijana wangu na nimekuja nao hapa, tutaanza kushuti. Na hili ni tangazo. Kuwa serious. Una milioni 20 yako hapa. Okay, sasa tunaanza kushuti ndugu yangu. Cameraman njoo. Sasa sikia.
Ya boss.
Kama nilivyokuambia cameraman, utamrekodi kwa kumzoom, umesikia?
Ndio boss.
Utamzoom na utakuwa unanisikiliza mimi nikikwambia action unaanza kurekodi, sawa?
Sawa boss.
Kuwa makini bwana.
Ndio boss.
Uko msanii upo vizuri eh? Upo tayari? Okay. Sasa tunaanza kuwa makini.
Ndio boss.
Action.
God have mercy upon us.
Kiongozi, nimesahau.
Bwana, nyoko. Nimekwambia hivi. Cut. Unakosea nini? Tatizo liko wapi? Unachukua pombe kidogo, unatia kwenye glass kama hivi, unakunywa.
God have mercy upon us.
Sasa ukishakunywa kwa mtindo kama huo, unatakiwa useme hivi. Ukiwa chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kunywa pombe hii. Sawa? Kila unapozidi kupiga glass ndo unazidi kuelewa. Kuwa makini bwana, tumalize tangazo, sawa? Okay. Anyway, anza kushoot, upo vizuri, Sasa msanii, tunaanza eh?
Poa boss.
Okay. Action.
God have mercy upon us. No.
Ukiwa 18 juu chini ya umri wa miaka, huruhusiwi kunywa pombe hii.
Nyoko, nimekwambia hivi. Cut. Bwana. Unakosea nini? Tatizo dogo tu ndugu yangu. Kitu kidogo unashindwa kukikariri. Nimekwambia usitie pombe nyingi, utalewa ndugu yangu. Sikia. Unachukua pombe, unatia kwenye glass kidogo kama hivi. Unaona, unaniangalia? Niangalie. Unakunywa.
God have mercy upon us.
Unatakiwa useme maneno haya.
Ukinywa usisahau kunywa na kusubscribe. Unajitoa kitu.
Allah! Allah! Allah!